Sisi wengine tumeweza kujitahidi kuzingatia hayo, lakini kuna process za kwenda darasani. Ukishafanikiwa kwenda darasani uende kwenye matibabu. Sasa mahali inawashinda watu ni kwenda darasani. Umeona? Na pia matibabu yenyewe jinsi yalivyo yanahitaji uaminifu. Maana ile dawa unapopewa ni dawa ambayo ukichanganya na vitu vingine vile vingine tena inaweza kukutoa maisha yako, yani unaweza ukafa. Unajua mwathirika wa madawa jamii inampokea kitofauti. Jamii ndio ilikuwa inahusika zaidi kuweza kumpokea mtu kwa mikono miwili, sio kwa kumkataa. Kwa hiyo kata Unga Limited ina style ya kumpokea mtu, kwa sababu pia waathirika wengi sio Unga Limited tu, wako wanaotoka mikoa ya watu, wako wanaotoka nje ya mji huu, wako wanaotoka mitaa ya watu, umeona ni wengi. Kwa hiyo sasa kata hii ni ile tu labda ina upendo, haiwezi kumtenga mtu. Unajua kijana wako sio madawa haya tu, hata bangi. Yuko mtu amevuta bangi siku hii moja na akawa kichaa. Unaweza ukamwona mtu amepita barabarani na libobo la mfuko ukacheka wewe, si ndio? Lakini angekuwa mtoto wako usingecheka, au angekuwa ni jamii yako usingecheka, ungelia. Umeona? Au roho ingekuuma, ungemtafutia tiba. Kwa hiyo kata Unga Limited labda ndio nachukulia hivi, naona hiyo ni mwanajamii tu, kwa sababu wako watu wa huku wameathirika.
Lakini pia nimepata nafasi hapa ya kupiga story na rafiki yangu kama unavyoniona hapa, ambaye pia ni mwenyeji na mkazi, yani born here here Arusha hapa. Tuzungumze kuhusiana na swala zima la matumizi, athari, lakini pia kwa nini vijana wanajielekeza katika matumizi ya dawa za kulevya. Majina yako?
Naitwa Kitari ni.
Kitare ne. Hem, tuambie kwa uzoefu wako, labda unafikiri ni inakuwaje kwaje mpaka kijana akafanya tu uamuzi wa kujielekeza katika matumizi, kutumia dawa za kulevya za aina mbalimbali?
Sasa unakuta watu hamna ajira, watu hawana kitu, makampani nini. Kwa mtu anajikuta tu ashatumia madawa ya kulevya kutokana na malezi pia, familia haina kitu. Kwa hiyo anajikuta kashaingia tu kwenye magrupu ya madawa ya kulevya.
Uhalisia wa madawa ya kulevya kama unavyoonekana imekuwa ni tatizo au tatizo sugu. Lakini kinachotusikitisha ni kauli inayotoka kwamba hawa wana pesa nyingi. Sijui wana pesa nyingi kuliko serikali au wana pesa nyingi kama ipi? Maana tunaona wanaofanya hii biashara ni hohehahe kabisa, tena asilimia kubwa sana vijana wanauza madawa hapa. Hata uwezo wa kulipa kodi ya nyumba hawezi. Sasa tunajiuliza hizi pesa nyingi ambazo wanazo mpaka serikali inashindwa kudhibiti jambo hili ni nini? Na kingine, inaonekana hao wanaofanya hii biashara au wanaofanya hii kazi ya kudhibiti hili jambo hawana ushirikiano karibu na wananchi. Na kama wangelikuwa na ushirikiano na wananchi, nadhani tungeliwaeleza kila kitu ambacho kinavyokwenda. Kwa mfano, hapa vijana ambao wanauza madawa ni madawa yanayotoka Dar es Salaam. Na vijana wanaouza madawa kutoka Dar es Salaam ni vijana wanaotoka hapa hapa Arusha, ndio hao wameshikilia huo mkondo wa madawa. Sasa unaandika majina, anakuja anakuambia andika majina, unakuja andika majina, yani inakuwa ni kitu ambacho kinazoeleka. Lakini huoni hatua inayochukuliwa. Na tunavyozungumza mpaka hivi sasa, tangu hayo waanze kukamata, hakuna hata mtu mmoja ambaye amehukumiwa hata siku tatu. Aende mahakamani ahukumiwe hata siku tatu, hakuna. Lakini kuna watu wamekaa jela wana mwaka jela huko, hawajapelekwa nani, kama wanakwenda mahakamani, lakini bado hawajahukumiwa na wana zaidi ya mwaka jela. Sasa tunajiuliza, huyu kama anaweza kakaa magereza mwaka kwa sababu ya kuuza madawa kulevya, lakini mwingine anauza mtaani huyo huyo hakamatwi. Sasa hapa ziko sheria kinzani.
Katika kudhibiti athari na madhara yatokanayo na matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana hapa mkoani Arusha, serikali kwa kushirikiana na wadau kutoka taasisi na mashirika binafsi wameendelea kuwajengea uwezo waraibu na waathirika wa dawa hizi za kulevya katika vituo mbalimbali mkoani hapa kwa kuwajengea uwezo.